Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika ukumbi wa New Life City Center hapa jijini Dodoma, ambapo linafanyika kongamano kubwa kabisa la idara ya mziki na uimbaji. Ni kongamano la kwanza kabisa, na sisi Jibu News TV tupo mahali hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ambayo yatakujia kutoka hapa katika chuo hiki cha Biblia hapa jijini Dodoma. Ikumbuke tu kwamba kongamano hili litafunguliwa na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali, na viongozi mbalimbali, wanenaji mbalimbali watakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kutoa masomo na mafundisho mbalimbali kwa wajumbe ambao watahudhuria katika mkutano huu. Watakuwepo kwa muda wa siku 4 hadi siku ya Ijumaa. Mimi ni Samuel Thomas na kuhakikisha kwamba niko mahali hapa kuhakikisha kwamba nakuletea matukio yote ambayo yatajiri kutoka hapa jijini Dodoma.
Naitwa Mchungaji Timothy Mwita, ni mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TMS. Sisi pamoja na idara kwa ujumla tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maandalizi makubwa ya kongamano hili kubwa la kwanza kabisa la idara ya muziki na uimbaji linalofanyika hapa CBC Dodoma. Leo ni siku ya kuanza rasmi kwa maana ya kufungua, lakini kesho ndio vipindi vinaanza, na nitoe mwaliko huu kwa wewe ambaye bado ama uko nyumbani ama uko njiani unakuja. Wakati wetu wa kuanza kongamano letu umefika, na kesho rasmi askofu wetu mkuu pamoja na wageni wetu kutoka nchini Marekani pamoja na viongozi wa jimbo letu kwa maana ya wenyeji, tutakuwa kwa pamoja tunashirikiana kuiandaa na kuifungua rasmi ibada hii au kongamano hili ambalo lengo na makusudi ni kuleta elimu nzuri, mafundisho pamoja na maelekezo kwa watu wote wanaosimama na kuongoza ibada makanisani. Kwa hiyo wadau wakubwa wa kongamano hili ni wapigaji wa vyombo, ni mafundi mitambo, ni waimbaji wa kusifu na kuabudu, ni wanakwaya, lakini pia ni watu wa kamera, watu wa video. Ninyi wenyewe mnaochukua hizi kamera, kongamano hili linawahusu. Kwa hiyo ninatoa fursa hii, nitoe wito huu kwenu ya kwamba iko fursa ya kujifunza mambo yale ambayo Mungu anataka yafanyike kwa ubora na kwa uzuri katika kanisa lake chini ya idara ya muziki na uimbaji. Mungu akubariki unapokuja. Karibu sana. Amen.